Kwa majina mimi naitwa Bomby Johson na ni mchungaji lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na nimekuwa worship leader kwa muda mrefu kidogo. Na nimeokoka ilikuwa ni mwaka 2004 na baada ya kuokoka ndio rasmi nikaanza safari ya kujifunza kuimba uimbaji wa gospel. Lakini mpaka ile kuanza kuimba serious kabisa ilianza mnamo mwaka 2009 2010 ndipo nikajitosa sasa rasmi kuanza kumwimbia Mungu, yani na kuimba na waimbaji wakubwa mbalimbali ambao wao wametutangulia katika huduma hii ya uimbaji. Kwa hiyo nikapata nafasi ya kujifunza mambo mengi tangia hapo, na wengine mpaka leo bado tunaendelea kushirikiana, lakini pia sasa hivi naendelea pia na kazi yangu kama mwimbaji binafsi na namtumikia Mungu katika nyanja mbalimbali kwa sababu ni mchungaji pia. Nachunga kanisa ambalo linaitwa Glory House, linapatikana Dar es Salaam, Mbezi Beach, Tangi Bovu. Ukumbi unaitwa Chicago Beach Hall.
Hakuna jambo lisilowezekana kwake, hakuna jambo.
Kuhusiana na safari yangu, kabla kwanza sijaokoka, nilikuwa napenda sana kurap, napenda sana hip hop na nilikuwa nafanya mziki wa kidunia, yani kwa miondoko ya hip hop, style za kibongo flava, na nikawa kwenye timu moja ambayo tuliweza kuiunda na marafiki mtaani tu, ilikuwa inaitwa Mashupavu Camp. Kwa hiyo tulikuwa kweli committed katika hilo mpaka wakati ulipofika nikaokoka, nikabadilika, ndipo nikaanza kuimba rasmi kanisani. Kwa hiyo safari yangu ya mziki ilianzia kabla sijaokoka, nilikuwa tayari nafanya mziki lakini wa kidunia kwa miondoko hiyo ya midundo kidogo na unachanganya kidogo raga na nini, vitu kama hivyo.
Gizani si maskani, asubuhi ni furaha.
Kujifunza mziki ni kwamba ni kipaji kwanza, kwa sababu mimi nimezaliwa katika familia ya Kikristo na katika familia yetu kuna waimbaji wengi, wengine hata sio kwamba wanarekodi, ni ile tu unaona mtu ana kipaji. Nilikuwa na kakaangu, yeye sio hata mwanamuziki, lakini alikuwa mtunzi mzuri sana wa nyimbo. Kwa hiyo mazingira ambayo nimelelewa ni mazingira ya kimziki na kuonaona vyombo, kuvigusa na nini. Kwa hiyo ilichangia sana mimi kuanza kujua na kugusa chombo cha muziki hasa gitaa bila hata kwenda shule. Kwa hiyo ni kipaji kilitangulia, alafu mambo mengine nikaanza kujifunza kwa kupitia wale ambao ni wajuzi tayari, wao wanapiga, ni wazoefu. Kwa hivyo ndivyo ilikuwa safari yangu ya kujifunza kupiga, na hata hivyo sijawa mpigaji mahiri sana sana. Mimi ninaimba na kuandika nyimbo, lakini kupiga kwangu kunanisaidia kwamba nina uwezo wa kuandika nyimbo ama kuweza kutengeneza arrangement ya namna gani wimbo wangu unatakiwa kwenda. Nimechelewa kwa muda mrefu kutoa video. Kuna sababu nyingi zilichangia. Kwanza, sababu kuu ni sababu ya kifedha, kwa sababu nilikuwa nataka kitu kizuri, lakini sasa kwa gharama iliyokuwa inahitajika kwangu binafsi nilikuwa sijaimudu bado kuweza kujisimamia, kwa sababu kwa asilimia kubwa kazi zangu nimekuwa nikizisimamia mwenyewe kwa gharama za hapa na pale na kupata msaada wa rafiki, ndugu ambaye anakushika mkono kidogo. Kwa hiyo ilikuwa changamoto kidogo kuwahi kutoa ile video nzuri ambayo inaendana na maono ambayo nilionayo. Kwa hiyo nilijaribu kufanya baadhi ya matamasha ya live kwa sababu mimi ni mwanamuziki ambaye nafanya kwa miondoko ya live, live band, na nikawa nimejaribu kurecord live, lakini kwa bahati mbaya pia na yenyewe ikawa imeharibika. Nimejaribu mara nyingi kufanya pia na makampuni mbalimbali ambayo yalijitokeza kutaka kufanya kazi na mimi, lakini nikiangalia pia quality haikuwa inaridhisha, haikuwa inaendana na maono yangu. Kwa hiyo ilinibidi niwe mvumilivu kusubiri hadi wakati wa Bwana. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba hatimaye nimeweza kutoa video ya kwanza ambayo ni Hakuna Jambo, nikishirikiana na brand ambayo inaitwa Brand Exponentials ambayo ndo ninafanya nayo kazi sasa hivi.
Kwa hiyo nina maono makubwa ya kufanya mambo mazuri zaidi ya hapo, lakini changamoto kubwa ilikuwa ya kifedha. Safari yangu ya kitumishi baada ya kuokoka ilikuwa kama mwanzo, lakini mpaka ile kuja kuwa serious kabisa ilichukua muda kidogo, na ilichukua kama miaka 2 hivi ya ndipo nikaanza kuwa serious, yani ile kuanza kufurahia, yani kwamba napenda kuimba, nataka kujumuika kwenye kazi za kanisa na nini. Lakini pia wokovu wangu, labda niseme Mungu alinipa neema ya kwamba ndani ya muda mfupi nizidi kwenda najifunza vitu vingi, kwa sababu ufikiria mpaka leo mimi ni mchungaji, sikutarajia kama ningelikuwa mchungaji katika umri huu. Kwanza nilikuwa nafikiri labda huko baadaye, na ni kitu ambacho nilikuwa najaribu kuavoid, lakini Mungu akiwa na mipango yake, kusudi lake lazima litimilizwe. Najikuta leo ninachunga kanisa, najikuta bado naendelea na huduma ya uimbaji, Mungu anazidi kuinua kama hivi. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi, lakini ilianza baada ya kama miaka 2 baadaye, baada ya kuokoka ndo nikaanza safari serious.
Yote yawezekana ukimtegemea Mungu. Njia yake ni nyofu, washindi watamwona. Yote yawezekana kwa imani.
Mimi kama mwimbaji wa nyimbo za Injili, changamoto ya kwanza ambao wakati ninaanza nilikuwa changamoto ya kujifunza. Unajua unapokuwa tayari unataka kufanya kitu kizuri, lazima ujifunze, na wapo waliokutangulia. Sasa lazima ukubali pia kufundishwa. Changamoto ni kwamba kuna walimu wengine wanakufundisha kwa maneno makali sana yanayoumiza. Yaani ni kama hutaki ondoka, unaona? Mtu anaweza akakwambia hivyo, wewe hufai kabisa. Yaani lazima ung'ang'ane kweli kweli. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto. Lakini changamoto ya pili ilikuwa ni kwa mfano wakati nimeanza kurekodi, mimi nilikuwa sina hela. Sikuwa na hela kabisa na nilikuwa sijui naanzaje, lakini nilikuwa na maono. Kwa hiyo changamoto ni kwamba nawezaje kuyafanyia kazi maono yangu na huku sina pesa. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto pia, lakini Mungu akanisaidia kwamba kupitia kile kidogo nilichokuwa napata na msaada wa marafiki, anayekupa hela kidogo, anakupa 10,000, anakupa 20,000, 30,000, 50, ndo unachangia hiyo hiyo, unaenda studio. Lakini pia nikutana na marafiki wanamuziki wazuri, nikutana na rafiki yangu ambaye music director Samiona, ambaye yani ni rafiki yangu wa karibu sana, tunaelewana sana. Ni mtu ambaye tulishikana sana mkono na kusimama katika maono ya kitumishi, yani kwa maana ya kurecording zote na nini. So ilikuwa tunafanya hela iwepo tunafanya, isipokuwepo bado tunafanya. Kwa hiyo tulisaidiana sana katika njia hiyo na hatimaye Mungu akafanya. Unapokuwa mtumishi, kuna vitu vingi ambavyo lazima ukubali utajinyima kwa ajili ya maisha ya wengine. Kuna vitu ambavyo utajizuia kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na utumishi ni kwamba inakusogeza zaidi sana ndani ya maisha ya watu. Unajua unapokuwa mwimbaji ni kwamba unapanda jukwani na nini, watu wanakuona superstar, lakini sasa hivi ni mchungaji, ni kwamba nakaa na mtu, nakaa naye, namsikiliza, najua matatizo yake ni nini, namtembelea nyumbani, najua shida yake kwa undani na kushiriki naye katika maombi. Kwa hiyo ile inakuwa nini, utumishi rasmi, unaingia katika maisha ya watu kujua wanaishije, ni changamoto gani wanazozipitia. Yaani haijalishi hata kama una changamoto kubwa kiasi gani, maadam tayari wewe ni mchungaji, tayari wewe ni mtumishi, lazima ufuatilie, usogelee karibu watu ambao unawachunga na kuwaongoza, kuhakikisha unajua mambo yote yanayohusiana na maisha yao, kujua matatizo wanayopitia, kuomba pamoja na wao, kuwashauri, kuwafanyia counseling, na hata kusimama pamoja na wao, kuwatia moyo kwa namna moja ama nyingine. Mtu anaweza kuwa na shida ukamsaidia.
Kwake Ni mara ngapi nimeomba bila kujibiwa, sitanyamaza, oh, sitokata tamaa, nitasimama katika zamu yangu, nikungoje Bwana, maana naamini yote yanawezekana. Oh, I believe in your word, Jesus. Hakuna jambo.
Kwanza kwa kupatikana kwenye upande wa social media ni kwamba kwa Instagram napatikana kwa jina la Bomby Johnson. Bomby na Y mwishoni, yani Bomby, alafu Johnson ni Johnson. Na Facebook halikadhalika nina account, lakini pia nina page. Kwa hiyo yeyote anayehitaji kuwasiliana na mimi anaweza ka like page yangu akafuatilia pia kwenye akaunti yangu ya Instagram pamoja na Facebook, lakini pia YouTube. Ukiclick Bomby Johnson utapata nyimbo zangu, mahubiri na matukio mbalimbali ambayo ninafanya. Lakini pia Bomby Johnson ni mwalimu wa sauti kwenye New Gen Music School. Ni shule ya mziki ambayo iko Sinza Kumekucha, mtaa wa Sakura, nyumba namba 67. Pale pia nafundisha masuala ya uimbaji pale pamoja na sauti na mambo mbalimbali, kutoa ushauri kuhusiana na mambo ya performances. Pia Bomby Johnson, mimi kama napenda sana kumwabudu Mungu, ni Mungu ameniita huko, na kuna mambo mengi sana, nina maono makubwa kwa ajili ya kuhakikisha kusifu na kuabudu kunaenea ndani ya taifa langu na hata nje ya taifa langu. Natamani kuona kizazi cha leo, vijana tunainuka na moto wa Injili, tunainuka katika kusimama kwenye kusudi la Bwana. Tuhakikishe tunawafikia vijana ambao wamepotea, tufikie familia ambazo hazijamjua Kristo, tufikie wafanyakazi na wanataaluma ambao hawajamjua Kristo, na ninaamini tunaweza. Ndio maana ninafanya hivyo kwa njia ya uimbaji na kwa njia ya ushuhudiaji, kwa kuhubiri neno la Mungu na kuchunga kanisa la Bwana. Kwa hiyo hayo ndiyo maono ambayo Mungu amenipa, na tukiendelea kushikana kwa pamoja, naamini tutaujenga ufalme wa Mungu na kumtangaza Kristo duniani pote.
Hichi ndicho alichokizungumza Bomby Johnson kuhusiana na historia ya maisha yake. Watu wana historia way back, tukaanza kuimba Bongo Fleva, watu wamefanya hip hop hizi ngumu nini kabla ya kuingia kwa Yesu. So hata mwisho wa siku akiwa kwa Yesu lazima afanye serious, kwa sababu anajua alipotoka. Kuna ule msemo, maandiko yanasema aliyesamehewa kidogo upenda kidogo, na aliyesamehewa sana upenda zaidi. Unanielewa vizuri? So kuna watu waga wanamaanisha kwenye utumishi, kwenye wokovu, usiwachukulie poa poa, kwa sababu walipotolewa ni mbali sana na walisamehewa sana. Iko hivyo. So asante kwa Bomby Johnson, na tumaini ripoti ama hizi taarifa zipo kwa wengi sana. Mtu kama Angela Bernard pia ana historia yake nzuri kutoka alipotoka mpaka hapa alipofika. Watu kama kina Mbasha, kina nani na wengine wengi. So hizi historia pia mara nyingi huwa zinatufanya tuendelee kubaki katika wokovu na kuushika wokovu vizuri sana. Endelea kubaki hapo hapo na kuja na story kadhaa, lakini pia nitakuwa nahitimisha. Hii ni D Hits ya DFM, Transforming Your Destiny. They call me Mr. Experience. Naitwa Innocent Mashauri kwenye jina la kitambulisho.